Nitaje yale mabilioni ambayo huwa anayataja sana mwenyekiti wa Njombe. Leo katika machache nitakayotaja hapa, tunahama kutoka kuwa rais wa mabii na mabii kwenda kuwa rais wa matii na matii. Na ile T haina uhusiano na Tulia, ile ni matrilioni. Mheshimiwa Rais, tumepita kwenye banda linalohusu mbolea na tumepata taarifa pale kuhusu mbolea ya ruzuku. Mwaka uliopita wa fedha mbolea ilitengewa bilioni 150. Pamoja na changamoto zote zilizokuwepo, tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hatua ile, kwa sababu imeongeza sana uzalishaji wenye tija kwa wakulima. Kwa sababu huko nyuma walikuwa wanachukua mikopo mikubwa mikubwa benki, lakini sasa mikopo ile wanaweza kuilipa na wao wakabakiza kiasi cha kuwaondoa kwenye hali ya umaskini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Msimu unaokuja tumeelezwa ni zaidi ya bilioni 367 zitatumika kununua mbolea, na mbolea hiyo nyingine imeshaanza kufika. Mheshimiwa Rais, ukijumlisha hayo mabilioni tayari tunakaribia kule kwenye matrilioni. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa kwa sababu huo ni utekelezaji wa budget ambayo serikali huwa inaileta, sisi kama wawakilishi wa wananchi tunafurahi serikali inapowafanya wananchi wake wastawi. Na Mheshimiwa Rais, hicho ndicho unachokifanya. Sasa katika hicho, maana leo tuko kwenye nane nane na tunazungumzia kilimo. Mazao ya kilimo yanaharibika haraka mengi, na kwa namna hiyo yanahitaji kusafirishwa kwa haraka. Kwa sababu ya muda wangu mfupi, Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kukupongeza sana kwa ununuzi wa ndege Boeing 767-300 ambayo imegharimu milioni 700 dola za Kimarekani milioni 207 ambazo ni takriban bilioni 460 na bilioni 496.8. Ni fedha nyingi, ni karibia bilioni 500. Kwa hiyo hapo tumeshafika tayari, tumeshavuka kwenye trilioni 1. Sasa ile ndege huku nyanda za juu kusini itakapoanza kutua pale uwanjani, pale uwanja ule umeshaongezewa ile runway ama njia ya kutua ndege, umetupa pale bilioni 14.7. Kiwanja kiko tayari kupokea ndege za aina zote, ikiwa ni pamoja na hiyo ya mizigo, Mheshimiwa Rais. Lakini hukuishia hapo. Pale kwenye uwanja wa ndege amesema mkuu wa mkoa, jengo liko tayari kabisa, na kwa hivyo hata ndege za abiria za kimataifa tuko tayari kuzipokea. Na kwa niaba ya bunge tunakupongeza sana kwenye eneo hilo. Ndugu zangu wa Tanzania, hii ndege ya mizigo iko moja, na inapokwenda sehemu inaenda saa 8 bila kupumzika. Mkuu wa mkoa amesema, ametumia maneno ambayo ngoja nisiende hapo. Lakini sasa ikiwa inapeleka mzigo sehemu ikienda saa 8, maana yake kurejea pia ni saa 8. Hatutaweza kuendesha nchi yetu kwa ndege moja, tunahitaji ndege nyingi zaidi. Hivyo tunahitaji serikali iendelee kuwekeza, iendelee kutafuta wawekezaji ili nchi yetu ipate pesa nyingi zaidi, tuwe na ndege nyingi zaidi na wakulima tuweze kufaidika. Na sasa tumezungumzia kuhusu kituo hiki kuwa cha kimataifa. Kama tunatarajia kituo hiki kiwe cha kimataifa, lazima ndege za kutoka mataifa nyingine ziwe nyingi, lakini pia mazao yetu yaende moja kwa moja sokoni. Mengine yataenda nje kutokea hapa, mengine yatatoka hapa yataelekea Dar es Salaam kurahisisha kwenda kwenye bandari ya Dar es Salaam. Baada ya kuitaja bandari, Mheshimiwa Rais, maneno mengi mengi yametoka sana huku Mbeya. Nataka niseme hivi, mimi ndio mbunge wa hapa Mbeya mjini na ni mwakilishi wa wananchi hawa walio wengi hapa. Kama mwakilishi wao, sisi wana Mbeya, mimi kama mwakilishi wao wameniambia, nimeshakaa hapa sijaja leo, wameniambia wanakuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye uwekezaji ambao unafanyika kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na katika kukuunga mkono kwenye uwekezaji ambao serikali inawekeza, wanakuunga mkono kwenye kutafuta wawekezaji wengine kuja kuiboresha bandari ya Dar es Salaam ili mazao yanayotoka nyanda za juu kusini yaweze kuwahi masoko ya nje.